Karibu sana katika sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Deusi alikuwa amemaliza kusimulia namna gani ambavyo alikuwa ameokoa wenzake kutokea kwenye ajali mbaya ya treni ambayo hiyo ilikuwa imetokea katika maeneo ya Morogoro. Karibu sana, hii ni sehemu ya 5. Ukweli simulizi hiyo ilikuwa ni ya kusisimua sana, na sio tu kwa Kanali Kasuba, lakini pia kwa wengine wote ambao walikuwa wanasikiliza simulizi hiyo. Kijana, kwa nini sasa unaficha utambulisho wako? Aliuliza pale Kanali Kasuba, na huku alikuwa anamtazama tu Deusi machoni mwake, lakini Deusi ambaye alikuwa anamtazama Kasuba alionekana alikuwa anatoa macho ya mshangao kweli kweli kwa kuona kama anaweza kuona kitambulisho chake. Aliuliza tena Kanali, na huku alikuwa anamtazama Deusi, na huku alikuwa amenyoosha mkono wake tayari kwa kupokea kitambulisho hicho. Hapo sasa Deusi mara moja alifungua mfuko mdogo wa begi lake na kutoa kitambulisho chake cha kupigia kura, na kisha alimpatia huyo kanali ambaye alikitazama kwa sekunde chache na kisha alimtazama tena Deusi. Nahitaji kitambulisho cha kazi bwana Nyati, sawa? Alizungumza pale Kanali Kasuba, na huku alikuwa anampatia Deusi kitambulisho chake. Mimi nimemaliza shule tu mwaka jana, bado sijapata kazi yoyote ile, alijibu vile Deusi, na huku alikuwa anapokea kitambulisho chake na kukirudisha kwenye begi, na huku kijana huyu alikuwa anaomba wasije kumkagua na pengine wakaikuta ile bastora yake ambayo hii ilikuwa ndani ya begi. Hapo sasa Kanali Kasuba akawatazama wenzake kwa macho yaliyojaa mashaka na kisha alimtazama tena Deusi. Ulishawahi kupitia mafunzo yote ya kijeshi kama JKT ama pengine popote pia? Aliuliza pale Kanali Kasuba, na huku alikuwa anamtazama Deusi ambaye huyu kichwani mwake alijua kabisa kwamba endapo atasema kwamba alishawahi kufundishwa na baba yake lazima ingemletea matatizo tu, maana ilikuwa ni kinyume cha sheria. Hapana, mimi sijawahi kabisa kuingia JKT, maana nimeishia kidato cha 4 tu, alijibu vile Deusi pasipo kuonyesha wasiwasi wowote ule. Na vipi kuhusu afya yako pia? Aliuliza pale Kanali Kasuba akiwa bado tu anamtazama Deusi, na huku wenzake walikuwa wanasikiliza maswali pamoja na majibu. Sina matatizo yoyote yale ya kiafya, alijibu vile kijana Deusi. Na hapo sasa Kanali Kasuba alitulia kidogo na kisha alimtazama mmoja kati ya maafisa wa jeshi ambao walikuwepo mahali pale. Kijana anafaa kabisa kujiunga na jeshi huyo, alizungumza pale Kanali Kasuba, na huku alikuwa anamtazama tu huyo afisa ambaye yeye alikuwa na nyota tatu mabegani mwake. Ni kweli kabisa afande, hii ni adhina kubwa kabisa kwa taifa letu, alijibu vile huyo afisa, na huku wenzake pia walikuwa wanaitikia kwa vichwa kuonyesha kwamba walikuwa wanakubaliana na wenzao kwamba Deusi alikuwa anafaa vizuri kabisa kujiunga na jeshi. Mara baada ya maongezi ya muda mrefu, huku Deusi hakueleza kabisa kwamba alikuwa anaishi Songea pamoja na wazazi wake, na sasa alikuwa anaelekea Dar es Salaam ambako huko alikuwa ametumwa na baba yake kwenda kuchukua gari ambalo liliagizwa kutokea Japani. Akatoa nambari zake za simu kwa Kanali Kasuba pamoja na namba za baba yake pia, na kisha aliingia kwenye gari moja la kijeshi na kupelekwa Morogoro mjini ili kusudi akapate usafiri wa kuelekea Dar es Salaam. Na huku Kanali Kasuba alikuwa anamueleza kwamba atamtaarifu kipindi cha kuandikisha askari wapya ili kusudi na yeye ajiunge na jeshi, kitu ambacho Deusi alikubaliana nacho kwa moyo mmoja kabisa. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba alikuwa anatamani jambo kama hilo kwa muda mrefu, lakini alikuwa anakosa tu namna gani ataweza kuingia jeshini. Taarifa za ajali ya treni zilisambaa kwa kasi ya ajabu kwelikweli kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na nje ya nchi pia. Vilieleza kwa undani kabisa jinsi watu 6 kati ya 8 waliokuwepo ndani ya treni hiyo walivyonusurika kutokea kwenye ajali hiyo, na huku mmoja kati ya hawa akivunjika mguu na watano wakiwa wazima kabisa, na huku wawili wakiwa wamepoteza maisha na treni kuingia mtoni kama ilivyo. Serikali inatoa pole kwa ndugu wa marehemu wote na itasimamia kikamilifu kabisa mazishi ya marehemu wote, alisikika waziri wa usafirishaji kwenye vyombo vya habari akiwa anazungumza hivyo. Wakati ule sasa Deusi alikuwa ndani ya basi anaelekea Dar es Salaam kutokea Morogoro. Hakuna aliyekuwa anajua kabisa kwamba yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliopona kwenye hiyo ajali ambayo hii ndiyo ilikuwa imetawala kwenye vyombo vya habari muda ule.
Namshukuru sana kijana Deusi aliyesaidia binti yangu kutoka salama kwenye ajali. Nikimpata kuna zawadi yake. Ilisikika sauti ya mwanamke mmoja kupitia spika za redio kwenye gari hiyo, ambaye huyu alisema kwamba alikuwa ni mama wa msichana ambaye huyu alikuwa amenusurika kutokea kwenye ajali, yani Caroline, ambaye huyu sasa alikuwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari. Ni wazi alikuja kumfuata Morogoro mara baada ya kupata taarifa ya ajali ya treni. Deusi alikuwa anatamani watu wangejua kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anazungumziwa na huyo mama, lakini hakuweza kabisa kujitambulisha, maana hakuna mtu ambaye angeamini kwamba alikuwa ni yeye. Kwa vile alikaa kimya tu na huku safari ilikuwa inaendelea. Siku iliyofuata sasa, Deusi akiwa Dar es Salaam alienda kwenye kampuni ya magari ya Toyota ambayo hii walikuwa wanatumia kuagiza gari lao. Akamaliza taratibu zote za malipo na kisha kukabidhiwa gari dogo zuri Toyota Corolla C8 lenye uwezo mkubwa na nguvu kubwa sana katika kutembea. Ukiachilia mbali gari hili kuwa na vinu 6 vya kufua nguvu, lakini pia lina spidi ya kiwango cha juu kabisa ikiwa na kilomita 240 kwa saa. Lakini basi wakati Deusi anatoka pale Toyota Company mitaa ya Posta mpya, mara akaliona gari fulani dogo linatoka kwenye jengo kubwa la jirani na Toyota ambalo hili lilikuwa limeandikwa BMW Company Limited. Lilikuwa ni gari dogo alafu jeusi na nzuri. Deusi akajikuta alikuwa anasimamisha gari pembeni ya jengo hili la BMW, akaingia ndani ambako huko alikuta magari mengi kweli kweli madogo na mazuri ya kifahari. Aliyakagua baadhi ambayo haya kiukweli yalimvutia sana. Japo mara baada ya kuuliza bei yake ndipo alipogundua kwamba ni kwa nini baba yake hakununua gari kama ile. Baada ya ukaguzi sasa, Deusi alitoka pale BMW na huko moyoni mwake alikuwa anaweka ahadi yake kwamba ipo siku moja tu na yeye atakuja kununua gari zuri kama hili, yani aina ya BMW. Ukweli hili ndilo lilikuwa ni gari la ndoto yake bwana Deusi. Deusi alirudi Songea na huko alikuwa anafika salama kabisa na kukabidhi gari kwa baba yake ambaye huyu tayari alikuwa ameshapata taarifa juu ya ajali ambayo hii ilikuwa imetokea na kijana wake akiwa ndani. Deusi alimweleza baba yake juu ya kile ambacho alikuwa ameelezwa na Kanali Kasuba kuhusu kujiunga na jeshi. Una uhakika kwamba uko tayari kujiunga na jeshi, Deusi? Aliuliza pale mzee Nyati, na huko alikuwa anaendelea tu kukagua nyaraka za gari lake ambalo hili Deusi ndio alikuwa amerudi nalo. Ndio baba, mimi napenda sana kuwa mwanajeshi. Nakumbuka hata wewe uliniambia kwamba ulishawahi kuwa mwanajeshi huko Mbogoland. Alizungumza pale Deusi. Sawa, ni kweli kabisa niliwahi kuwa mwanajeshi, lakini si unajua nilipoishia ni wapi? Na sasa hivi niko ukimbizini tu huko Tanzania. Na naonekana kama ni muasi wa nchi yangu tu ambayo nimeitumikia kwa nguvu zangu zote. Alizungumza pale mzee Frank Nyati, na safari alikuwa anamtazama kijana wake Deusi. Lakini sasa baba, hiyo ilikuwa ni Mbogoland na sio Tanzania. Alizungumza pale Deusi ambaye huyu alikuwa anaonyesha kuhitaji kujiunga kweli kweli na jeshi. Hapo sasa mzee Nyati alimtazama tu kijana wake kwa sekunde kadhaa na kisha alitazama mezani zilipokuwa nyaraka za gari, na sio kwamba alikuwa anaendelea kusoma hizo nyaraka, lakini alikuwa anatafakari jambo hivi. Sawa, lakini hakikisha utambulisho wako unakuwa ni wa hapa Tanzania na sio Mbogoland. Alizungumza pale mzee Frank Nyati na kisha aliendelea tu kupekua nyaraka zake. Alifanya hivyo kwa sekunde chache na kisha alisita kidogo na kumtazama Deusi. Deusi, kama utajiunga na jeshi basi kumbuka kwamba unatakiwa kuanza upya kila kitu. Hata kama utakuwa nakijua. Ni hatari sana kwako. Ni hatari mno kama itabainika kwamba unajua mambo mengi kuhusu silaha pamoja na mapigano ya ana kwa ana. Lakini pia katika kuruka vikwazo na sehemu hatarishi, ni hatari sana kama watajua kwamba unafahamu. Alizungumza pale mzee Frank kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa umakini na msisitizo kweli kweli. Miezi minne baadaye sasa zilitangazwa nafasi za kujiunga na jeshi. Deusi alikuwa ametulia tu kusubiria simu ya Kanali Kasubi ya kumuita jiunge na jeshi hilo, ambapo ilipita miezi mitatu bila Deusi kupigiwa simu yoyote hadi akaanza kukata tamaa sasa. Miezi mitatu kutokea tangazo la kujiandikisha na jeshi litoke, na huko Deusi akiwa ameshakata tamaa kabisa ya kupigiwa simu na Kanali Kasuba, ndipo sasa siku moja jioni Deusi akiwa kwenye mazoezi ya kujilinda binafsi ambayo haya huwa yanafanya uani pale nyumbani kwao, mara kamwona baba yake alikuwa anakuja kutokea ndani. Deusi, siku tatu zijazo inatakiwa uwe umeshafika kwenye kambi ya mafunzo ya mwanzo ya kijeshi huko Mafinga. Alizungumza pale mzee Nyati, na hapo sasa tabasamu pana likaonekana usoni kwa Deusi.
Kijana wetu Deusi alisafiri vizuri kabisa mpaka Mafinga na kupokelewa kwa maelekezo kutoka makao makuu ya jeshi, ikiwa ni nafasi ya pekee kabisa ambayo hii aliyokuwa amepewa kijana huyu. Siku za kwanza zilimuia vigumu sana Deusi kukabiliana na changamoto za pale kambini. Moja ilikuwa ni kutengwa na wenzake ambao hawa walikuwa wanafahamiana na wenzao kutokea kwenye kambi mbalimbali za JKT, na huku yeye akiwa hafahamiani na mtu yoyote ule. Lakini pili ilikuwa ni changamoto ya masimango, na sio tu kwa wazalendo wenzake, lakini pia ni kwa wakufunzi ambao hawa walikuwa ni wanajeshi. Walikuwa na hofia kwamba Deusi alikuwa ni mpelelezi ambaye huyu alikuwa ametumwa kutoka makao makuu ya jeshi kuja kupeleleza mwenendo wa mafunzo na matukio ya mtu mmoja mmoja. Deusi hakuwa na lolote ambalo aliweza kufanya. Kila ambapo alipokuwa na simango alikuwa anatabasamu tu na kucheka mwenyewe, na wakati mwingine alikuwa anajibu kwa sauti yake ya upole. Hapana jamani, mimi sio mpelelezi. Alikuwa anajibu hivyo tu Deusi. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, wanafunzi walikuwa wanasubiria mafunzo yaanze, na huko baadhi ya wanafunzi wenzake pamoja na Deusi walikuwa wanaanza kumzoea na kujichanganya naye tu, japo alikuwa na uwezo wa kujikimu kwa mahitaji muhimu binafsi, ukiachilia mbali chakula ambacho alikuwa anakula bure pamoja na matibabu. Lakini pia wenzake walikuwa wanalipwa kiasi fulani cha fedha tofauti na yeye ambaye huyo hakuwa na malipo yoyote sababu hakutokea JKT. Lakini sasa kila baada ya wiki moja alikuwa analetwa baadhi ya mahitaji muhimu, na kwa miezi miwili ambayo alikuwa anasubiria mafunzo yaanze, alikuwa anapewa kiasi fulani cha pesa kutoka makao makuu ya jeshi, ikiwa ni pamoja na kutembelewa na wajumbe mbalimbali kutoka makao makuu ya jeshi, jambo ambalo likawafanya wenzake pamoja na wakufunzi wazidi kuhisi kwamba Deusi alikuwa ni askari aliyekuwa anajifanya kwamba ni mwanafunzi kusudi aje kupeleleza mwenendo wa mafunzo na utawala, yani kama wanafunzi wanapata kile ambacho wanastahili ama la. Mafunzo yalianza vizuri kabisa mwanzoni mwa mwezi wa tatu kutoka alipofika pale chuoni. Hakika kila mmoja alimwonea huruma sana Deusi ambaye huyu ni kama alikuwa analipa vile vitu ambavyo alikuwa anapewa hivi, maana kama wenzake watafanya mazoezi ya utimamu wa mwili na mafunzo ya kivita, basi yeye angefanya mara mbili yake zaidi. Ungeona hata muda wenzake wanapewa mapumziko mafupi ya dakika 5 ama 10, basi yeye angekuwa anaruka kichura chura tu ama anapiga push up na huko alikuwa anasimangwa. Nichore vizuri sasa. Usi unajifanya umekuja kutuchora hapa, nichore vizuri sasa. Ni baadhi ya maneno ambayo wakufunzi walikuwa wanazungumza. Ni baadhi tu ya maneno ambayo wakufunzi walikuwa wanazungumza. Japo maneno kama hayo yalikuwa yanawakuta kuruti wengi, lakini kwa Deusi alikuwa ni kama mara mbili yake, na wenzake wanapomaliza mapumziko angejiunga nao na kuendelea tu na ratiba kama inavyosema. Mafunzo yalikuwa yanaendelea tu kama kawaida, na kwa Deusi yeye alikuwa anajitahidi sana kuliko wenzake wengi waliopitia mafunzo ya JKT. Na akiwa darasani hata nje ya darasa pia kote alikuwa anajitahidi kweli kweli. Kama walivyosema wahenga kwamba huwezi kuwa mkamilifu kwenye kila kitu, ndivyo ilivyokuwa kwa Deusi pia. Ukweli kwenye kwata, yani futi paredi au miguu, ilikuwa ni vigumu sana kwa Deusi kufanya kwa usahihi na kupata shida kweli kweli kwa wakufunzi wake. Lakini katika upande mwingine wa matumizi ya silaha mbalimbali, utegaji wa mabomu pamoja na uanzuzi wa vikwazo vidogo vidogo katika silaha na mabomu, ulengaji wa shabaha pamoja na wepesi wa vitendo katika uwanja wa vita na hata katika uwanja wa porini na usomaji wa ramani pia, alikuwa anajitahidi kweli kweli Deusi. Na pia alikuwa anajitahidi katika mazoezi ya utimamu wa mwili kama vile kuvuka vikwazo, kukimbia umbali mrefu na kadhalika. Kipindi cha mafunzo makao makuu alikuwa anafuatilia kila hatua ya kijana huyu ambaye mpaka muda ule hawakuwa wanajua kabisa kwamba alikuwa ni asili ya Mbogoland. Maendeleo ya kijana huyu yaliwafurahisha kweli kweli wakuu wa jeshi, hasa katika kitengo cha mafunzo ya utendaji wa kivita. Na licha ya mambo yote ya mafunzo magumu na masimango ambayo Deusi alikuwa anapitia, lakini pia mkuu wa mafunzo wa chuo hiki cha Kuruti alijivunia sana kuwa na Deusi, na alikuwa anamtumia kwenye maonyesho mbalimbali mbele ya wageni ambao hawa walikuwa wanatembelea katika shule hiyo. Kwa mfano, wakati kundi hili la askari 420 la mwaka 2011 linakaribia kumaliza mafunzo, lilitembelewa na kundi la mabrigadia jenerali kutokea nchi za SADC ambao hawa walikuja kwenye semina ya wiki moja katika chuo cha NDC, yani National Defense College, ambao sasa mara baada ya kumwona Deusi kwenye onyesho la kupita juu ya kamba akiwa na begi la uzito wa kilo 25 pamoja na bunduki yake SMG, na huku alikuwa anashuka na kupiga risasi 30 katika alama ya katikati ya target iliyopo umbali wa mita 100 katika mikao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mtembeo wa mkao wa mbwa, yani mbio, iliwastaajabisha kweli kweli viongozi hawa.
Huyu hapa ni mwalimu ama ni mwanafunzi huyu? Aliuliza pale mmoja kati ya wageni kwa mshangao kweli kweli. Ni mwanafunzi huyu na bado hajahitimu mafunzo yake, alijibu vile mkuu wa mafunzo na utendaji kivita wa Jeshi la Ulinzi la Tanzania. Iliwashangaza kweli kweli majenerali wale kutokea kusini mwa Afrika wote. Hakika Tanzania imezalisha shujaa mpya kabisa, alizungumza vile mmoja kati ya wageni wale akimlenga Deusi kwamba ndiye shujaa ambaye alikuwa anamzungumzia. Mpaka mwisho wa mafunzo, Deusi ndio alikuwa ameibuka mshindi wa darasa hili la polini, hata kwenye vikwazo pamoja na shabaha. Alikuwa anapiga malengo kuliko hata wasimamizi na walimu ambao walikuwa wanafundisha shabaha. Jambo hilo sasa likafanya kijana huyu apelekwe makao makuu ya Jeshi la Ulinzi katika timu maalum ya shabaha, ambako huko alikaa miezi 6. Alipelekwa nchini Cuba kwenye kupata mafunzo ya mwanzo ya Special Force Commando, ambako huko alikaa miezi 9 na kurudi nchini Tanzania mwaka 2012 mwezi wa 7, ambapo sasa hakumaliza kabisa hata wiki mbili. Alipelekwa tena kwenye mafunzo ya udereva wa kijeshi ambako alikaa miezi 6 tu. Walikuwa na mwezi wa kwanza ndio mwezi aliomaliza mafunzo na kurudi makao makuu ya jeshi ambako huko ndio kulikokuwa na kikosi chake. Pale makao makuu sasa bwana Deusi hakukaa sana. Ni siku 3 tu ndizo ambazo alikaa pale makao makuu kabla hajapoa akapelekwa tena Uhuru Camp kujiunga na mafunzo maalum ya ulinzi wa amani akiwa kama mmoja wa kikundi cha Special Force Troop. Alifanya mazoezi kwa juhudi na hali ya furaha akiamini kabisa kwamba endapo ataenda safari hiyo ya ulinzi wa amani, japo ilikuwa na hatari nyingi, lakini ingemletea mafanikio makubwa katika maisha yake na pengine hata kutimiza malengo yake ya kununua gari na ndoto yake BMW. Kipindi hicho kulikuwa na BMW 6 ambalo hili hata picha ya jarida katika akaunti yake ya WhatsApp ndio alikuwa ameliweka gari hilo. Kijana akiwa katika mafunzo hayo sasa, siku moja usiku akiwa amejilaza kitandani mara baada ya mazoezi magumu ya mchana kutwa, akapokea meseji ya WhatsApp ambayo hii ilikuwa inamtaka atume hadithi. SMS ambayo licha kwamba alikuwa ametambua kwamba mtumaji alikuwa amekosea, lakini pia ilitengeneza urafiki kati yake na mtumaji wa meseji hiyo ambayo alimtambua kwamba alikuwa ni mwanamke, japo ni kama yeye aliyeweka picha ya nembo ya kampuni ya magari ambayo hii alikuwa anaipenda sana BMW. Huyu rafiki yake ambaye siku mbili baadaye aligundua kwamba walikuwa wamezaliwa tarehe 1 26 mwezi wa pili mwaka 90, yeye pia aliweka picha ya ua kwenye WhatsApp yake pasipo kujitambulisha kazi yake, na huku akijua kabisa kwamba msichana huyu ambaye alikuwa anawasiliana naye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa pesa huko Mbeya. Deusi alikuwa anaendelea tu kuwasiliana na msichana huyu ambaye siku zote, na huku alikuwa anazidi kuzoeana na kuwa kama watu ambao walikuwa wanafahamiana muda mrefu, na huku yeye alikuwa anajitambulisha kama mfanyabiashara ndogo ndogo za kutembeza mitaani. Miezi mitatu minne baadaye sasa, Deusi Frank akiwa bado katika mafunzo yake ya ulinzi wa amani, mida ya saa 4 za asubuhi aliletewa taarifa kwamba alikuwa anaitwa ofisi kwa afisa wa utawala, akasomewa simu ya upepo ambayo hii ilikuwa imetumwa kwake kutoka makao makuu ya jeshi. Ukweli mpaka hapo bwana Deusi hakujua kabisa kama afurahia ama asikitike, maana hakujua kabisa barua hiyo ilikuwa inaleta taarifa gani, maana inaweza kuwa chochote kibaya ama kizuri. Maana ni mara nyingi tu watu walikuwa wanaitwa kama hivyo kusomewa simu zao ambazo hizi zinawaletea taarifa za kuuguliwa kwa familia zao huko makwao, ama pengine taarifa za misiba kabisa za watu wa karibu ambao ni tegemezi. Lakini hii ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Deusi ambaye yeye alielezwa kwamba siku ambayo itakuwa inafuata atakuwa anatakiwa kwenda kuripoti makao makuu kwenye ofisi ya mkuu wa mafunzo ya utendaji wa kivita kwa ajili ya kupangiwa kazi nyingine. Deusi Frank Nyati ambaye kutoka aliposomewa simu hiyo sasa ya upepo ya kuitwa makao makuu alikuwa na wasiwasi mwingi. Alikuwa na hofia kwamba huenda alikuwa anaitwa mafunzo mengine magumu zaidi, maana kutoka alipojiunga na jeshi miaka miwili iliyopita alikuwa hajawahi kabisa kutulia kambini kwake hata mara moja. Aliwasili makao makuu ya jeshi kwenye kitengo cha mafunzo na utendaji wa kivita tawi la kazi nje ya nchi, ambako sasa alikutana na afisa mwenye cheo cha luteni kanali. Deusi aliyevalia mavazi maalum ya kivita yani combat dress alipiga saluti kikakamavu. Jambo afande, mimi ni Private Deusi Frank Nyati wa hapa makao makuu. Kwa sasa nimetokea Uhuru Camp kwenye mafunzo ya peacekeeping. Nimeambiwa nije niripoti hapa. Alizungumza pale Deusi Frank kwa sauti ambayo ilikuwa imenyooka kweli kweli, na huko mkono wake ulikuwa usawa wa saluti tu. Private Deusi Frank Nyati, karibu sana bwana, Alizungumza vile huyu afisa ambaye pia alipiga saluti, ikiwa ni jibu la saluti ya Deusi ambaye pia alishusha mkono wake kutokea kwenye mkao wa saluti. Asante sana afande, aliitikia vile Deusi ambaye sasa alikuwa amesimama mguu sawa. Mguu pande bwana Nyati, pumzisha mwili. Mara baada ya mafunzo mfululizo sasa na kwenda kufanya kazi na wazungu. Alizungumza vile yule kana alikionyesha sura ya tabasamu hivi. Deusi ambaye muda wote alikuwa na wasiwasi juu ya wito wa pale makao makuu, aliweka mguu pande na huku alikuwa anapata wafadhali katika moyo wake, japo hakujua kabisa na kwenda kufanya vipi kazi na hawa wazungu. Lakini pia bwana Nyati, usisahau kurudi na kitenge cha shemeji yako, maana huko Kongo bwana kuna vitenge vizuri sana. Alizungumza vile huyu Luteni Kanali, na huku alikuwa anatoa karatasi moja kwenye jarida pale mezani, na huku alikuwa anamwacha Deusi akiwa njia panda kabisa, japo mwanga ulianza kumjia kwamba alikuwa anatakiwa kwenda moja kati ya nchi za Afrika zenye kulindwa amani. Private Deusi Frank Nyati, dereva sharpshooter, sniper, muuaji wa siri, commando special force. Alizungumza pale huyu kanali ambaye alikuwa anasoma kwenye ile karatasi kabla hajasita na kumtazama usoni Deusi. Ni kama vile alikuwa anatazama kiumbe cha ajabu hivi. Hizi sifa zote ni za wewe mtu mmoja tu ama ni kikundi cha watu? Aliuliza pale huyu Luteni Kanali, na huku alikuwa anamtazama tu Deusi ambaye huyu alikuwa amesimama pale pale mguu pande vile vile. Alikuwa anamtazama tu kwa macho yake tulivu na kuishia kutabasamu bila kutamka neno. Okay, sawa, alizungumza pale huyu Luteni Kanali, na huku alikuwa anatazama tena ile karatasi ambayo hii ilikuwa imeandikwa kwa mfumo kama mkataba fulani hivi. Deusi Frenki, umechaguliwa kujiunga na kikundi cha waangalizi wa masuala ya kijeshi yani Military Observer Mashariki ya Kongo, jimbo la Kivu ya Kaskazini, chini ya mpango wa UN MONUSCO, ukiwa kama dereva wa maafisa wa MILOB. Soma huo mkataba hapa kuhusu malipo na huduma zote ambazo utakuwa unapata huko. Alizungumza pale huyu Luteni Kanali, na huku alikuwa anampatia nakala moja ya karatasi Deusi. Deusi alikaa mguu sawa na kisha kupiga saluti. Asante sana afande, alizungumza vile Deusi, na huyu kanali sasa akajibu ile saluti na kisha alishusha mikono kwa pamoja. Na ukishasoma sasa huu mkataba, nenda hospitali kuu ya kijeshi Lugalo kuripoti kwa afisa wa tabibu. Utakutana na maafisa watatu ambao mtaenda huko pamoja DRC, mkafanye taratibu za kiafya kwa ajili ya safari. Lakini kumbuka kwamba wewe ndio askari wa kwanza kabisa kuwa ndani ya MILOB ukiwa na cheo kama cha kwako. Kwa hivyo ni bahati sana hii bwana Deusi. Hakikisha unatunza heshima ya jeshi letu na taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Ni kweli kabisa, ilikuwa ni bahati sana kwa askari kama huyu. Nasema kwamba ni bahati kwa sababu haijawahi kabisa kutokea askari wa cheo cha chini ya captain, yani nyota tatu kama Deusi, eti kujiunga na kikundi kama hichi ambacho hukusanya maafisa wakuu wenye taaluma mbalimbali kwenda kufanya uangalizi wa shughuli za ulinzi wa amani nchi mbalimbali chini ya Umoja wa Mataifa, yani United Nations. Ilikuwa ni bahati sana kwake, maana aliamini kabisa kwamba ndani ya miaka mitatu ambayo alikuwa amehudumu ndani ya jeshi angeweza kutimiza malengo yake yote, ikiwa ni pamoja na kununua gari la ndoto yake aina ya BMW, hasa kutokana na malipo makubwa ambayo angelipwa kwa siku moja katika kipindi cha mwaka mzima. Hiyo yote ni kutokana na maelekezo ya mkataba wake ambao alikuwa amesoma kwamba angelipwa $500 kwa siku. Kwa kipindi hicho cha mwaka 2013 $500 ilikuwa ni sawa kama na 800,000 hivi, ambazo hizi sasa angetakiwa kulipia nyumba ya kulala pamoja na chakula, na kikawaida nyumba angelipia $200 kwa mwezi mzima, na hiyo ni kama singechangia na mtu mwingine. Chakula singeweza kumaliza 500,000 kwa mwezi. Kwa hivyo malipo ya siku moja tu ndio yangetosha huduma zote za mwezi mmoja. Siku tatu baadaye sasa, saa 2 asubuhi, Deusi Frank Nyati akiwa na maafisa watatu wenye vyeo vya meja walishuka kutoka kwenye ndege ya shirika la ndege la Tanzania katika uwanja wa Entebbe International nchini Uganda. Waliungana na maafisa kadhaa kutoka kwenye majeshi ya nchi mbalimbali za Afrika, yakiwemo Afrika ya Kusini SA Army, Malawi MAL Army, Mbogoland ML Army, na wote walikuwa ni maafisa wa kuanzia vyeo vya meja mpaka luteni kanali. Walikuwa ni wanajeshi katika jinsia tofauti, yani wa kiume pamoja na wa kike, ambao hawa walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wanafahamiana na kuzungumza bila kujali nchi zao, kitu ambacho Deusi alikitabiri kwamba ni kutokana na kuwahi kufanya kazi pamoja ama kufanya mafunzo fulani kwa pamoja sehemu hivi.
Na kilichokuwa kinawatofautisha maafisa hawa ilikuwa ni utofauti wa mavazi yao ya kijeshi, yani combat. Kila mmoja alikuwa amevaa nguo ya nchi yake na huku alikuwa anaweka beji ya bendera ya nchi yake kwenye ukingo wa bega la kulia. Hapo sasa, kwa kujiona kwamba alikuwa peke yake, Bwana Deusi alitoa simu yake na kisha kutazama kama kuna SMS kwenye WhatsApp ambazo zilikuwa zimeingia akiwa Tanzania kabla ya kuanza safari, na network kukata mara baada ya kuingia Uganda, ambapo sasa alikuta SMS chache sana na kati yake zilikuwa zinatoka kwa pacha, yani yule mwanamke ambaye alikuwa rafiki yake bila kuonana naye. Moja kati yake alikuwa anamsalimia tu, na meseji nyingine sasa ilikuwa anamuuliza kama alikuwa ameshaelekea kwenye biashara zake. Deusi alishindwa kabisa kujibu, maana hakuwa na network kule Uganda. Yalikata masaa kama mawili hivi wakiwa pale pale Entebbe Airport wakiwa wanasubiria tu ndege nyingine ambayo hii wangesafiria kwenda Goma, Kivu Kaskazini nchini DRC. Deusi akiwa ametulia tu peke yake akiwashuhudia wakubwa zake wakazi walikuwa wanazungumza na wenzao wa mataifa mengine, na huku yeye alikuwa anakosa kabisa wa aina yake wa kuzungumza naye, maana alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mgeni kuliko yoyote pale airport. Hali hiyo sasa ilimfanya Deusi atamani safari iendelee ili kusudi aweze kufika huko DRC akatumikia kwa mwaka mmoja kazi yake, ili siku akirudi aende moja kwa moja likizo akawaone wazazi wake ambao hawa alikuwa na muda mrefu alikuwa hajawaona zaidi ya kuwasiliana nao tu kwa njia ya simu. Hatimaye sasa ndege moja kubwa ya shirika la ndege la Ethiopia Airlines iliingia pale uwanjani, japo mwanzo hakujua kabisa kama ile ndiyo ilikuwa ni ndege ambayo watasafiri nayo, lakini baadaye wakatangaziwa kwamba askari wote, yani kutoka Tanzania na wale wa mataifa mengine, wanatakiwa kuingia ndani ya ndege hiyo kubwa. Wote kwa pamoja, mara baada ya kumaliza kukaguliwa, waliongoza kwenye ngazi ya ndege hiyo na kuingia ndani ya ndege hiyo kubwa ya shirika la ndege la Ethiopia ya daraja la kibiashara. Haikuwa ngeni kabisa kwa Deusi ambaye huyu ameshawahi kusafiri na ndege kama hizi alipokuwa ameelekea nchini Cuba masomoni. Mle ndani ya ndege sasa mlikuwa na watu wengine ambao hawa walikuwa wamevalia nguo nadhifu za kiraia na walikuwa katika jinsia tofauti, yani wa kike na wa kiume pia. Safari hii iliisha kuwaona wale maafisa wa jeshi aliokuwa ameongozana nao wakikaa wenyewe kama ambavyo alikuwa anapiga stori kule nje. Na pia Bwana Deusi aliamua achague siti moja nzuri ambayo hii itamfanya ione safari kuwa ni fupi. Deusi akiwa kwenye korido refu la ndege hii ya kisasa kabisa akatazama kushoto na kulia. Alikuwa anatazama siti ambayo hii itamfaa kukaa, mpaka alipovutiwa na siti moja pembeni ya siti ambayo hii ilikuwa imekaliwa na msichana mrembo kweli kweli mwenye asili ya Ethiopia ambaye huyu muda ule alikuwa anasoma kitabu tu. Lazima atakuwa anazungumza Kiingereza huyo. Anafaa kuwa kampani yangu huko Kongo huko. Alizungumza vile Deusi, na huku alikuwa anaisogelea ile siti bila kujua kabisa kwamba huo ndio mwanzo wa kubadili maisha yake kutoka kuwa askari hodari mpaka kuwa kijana ambaye anashiriki uhalifu. Deusi alitembea taratibu kuisogelea ile siti ya karibu na huyu mrembo ambaye huyu licha ya kufunika nywele zake vizuri kwa kitambaa maalum cha kichwani, lakini pia nywele hizi zilionekana wazi kabisa upande wa mgongoni jinsi ambavyo zilikuwa nyeusi na ndefu, na kwa macho yake alikuwa kwenye kitabu ambacho alikuwa anasoma tu. Na katika moyo wake kijana wetu Deusi alikuwa anawaza namna gani ataweza kumkabili msichana huyu mrembo kwa lugha ya Kiingereza ambayo yeye alikuwa anaifahamu kwa juu juu tu na sio kwa undani zaidi. Ai, alisalimia vile Deusi na huku alikuwa anakaa kwenye siti ya pembeni ya msichana yule ambaye kimtazamo ni kama alikuwa na miaka 26 ama na 7 hivi. Kwa hivyo sasa angekuwa amemzidi kijana wetu miaka kati ya 3 hadi 4 hivi. Aligeuza uso wake msichana huyo na kumtazama kijana Deusi ambaye yeye wakati ule alikuwa amevalia mavazi yake nadhifu kabisa ya kijeshi aliyomkaa vizuri kabisa katika mwili wake na kufanya umbo lake zuri la mazoezi lililokuwa limeshabihiwa na urefu wa kijana huyu viweze kuonekana vyema kabisa. Zilitumika kama sekunde 4 hivi za kuwa kimya kwa msichana huyu mwenye muonekano wa kiabeshi usoni mwake, na umbo lake lilikuwa ni la kuvutia kweli kweli, maana alimtazama juu mpaka chini kijana wetu na kisha alipandisha tena uso wake na kumtazama kijana huyo usoni. Mambo, alijibu vile huyo mwanamke kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili iliyonyoka kabisa kiasi cha kumfanya Deusi atabasamu kidogo. Na imekuwa ni bahati na kumbe wewe ni Mtanzania, aliuliza vile Deusi akionyesha wazi kabisa kufurahia jambo hili. Kwani huwezi kuzungumza na mtu kutokea kwenye taifa jingine tofauti na Tanzania? Aliuliza vile huyo msichana kwa sauti kavu kabisa, na huku alikuwa anamtazama Deusi kwa macho ya ukali. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakupendezwa na maneno ya kijana wetu Deusi.
Hapo sasa Deusi alituliza akili yake na kumtazama tu msichana huyu. Alikuwa anajaribu tu kuisoma akili yake kwa muda ule. Ukweli ukimtazama kwa macho usingekubali kabisa hata kwa viboko kwamba eti huyu alikuwa ni Mtanzania. Maana muonekano wake ulionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni raia wa Ethiopia, lakini Kiswahili chake ndicho kingekuweka njia panda zaidi. Maana ungesema kwamba msichana huyu amekutana naye Njombe kule kwake na Felix Mwenda kutokana na Kiswahili ambacho alikuwa anazungumza. Deusi aligundua kwamba msichana huyu alikuwa amechukizwa na kauli ile iliyokuwa na mtazamo wa kibaguzi hivi. Hapana, lakini tu nilikuwa na hofia kwamba tusingeelewana lugha pengine. Alizungumza pale Deusi kwa namna ya kujitetea hivi, japo kiukweli hiyo ndio sababu halisi ya kufurahia kwake. Huyo msichana mrembo sasa hakuzungumza tena neno jingine zaidi ya kutazama tu kitabu chake ambacho hiki jarada lake lilikuwa limeandikwa Hello Doctor. Hapo sasa Deusi alikuwa ni mpole kidogo. Alikuwa anawaza jinsi gani atakavyoweza kusawazisha makosa yake, japo hakuwa na uzoefu mkubwa wa kucheza na akili za wasichana, lakini bwana Deusi alikuwa amejaliwa busara kweli kweli. Kwanza kabisa bwana Deusi akatoa simu yake na kisha kuanza kujifanya alikuwa na peruzi, wakati wala hakukuwa na network huko ndani ya ndege, na kwa akili yake alikuwa anawaza kwamba ataanza vipi kuzungumza na msichana huyu mrembo ambaye sio tu uzuri wake na sura yake, lakini pia alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtu mwenye heshima zake, hasa kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa, lakini pia utulivu wake ambao alikuwa nao. Na hata ukimtazama kwa macho tu msikilizaji, ukigundua kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye taaluma fulani ya kiwango cha juu kabisa. Maana ukiachilia mbali miwani yake ambayo hii ilikuwa imekaa kwenye macho yake, lakini pia alikuwa amefunika nywele zake kwa kitambaa cha rangi ya maziwa ambacho hiki kilikuwa kimefanana kabisa na rangi ya suti yake ya kike ambayo alikuwa amevaa, suti iliyomkaa vizuri kabisa katika mwili wake, na kwa alikuwa anaongeza na vitu vingine vya thamani ambavyo hivi alikuwa amevaa katika mwili wake kama vile earring, pete pamoja na mkufu, na hata viatu vyake pia vya kutumbukiza vyeusi vilikuwa vimemkaa vizuri kabisa miguuni mwake. Mara baada ya kuanza kwa muda fulani sasa, Deusi alipiga moyo konde na kumvaa msichana huyo. Samahani dada, mimi naitwa Deusi kutoka Tanzania naelekea DRC Congo. Napenda kukujua pia kama hautajali. Alizungumza pale Deusi kwa sauti tulivu kabisa na ya upole, na ukweli kwa anamtazama tu msichana yule kwa macho yake ambayo siku zote huwa yanamtambulisha tabia yake ya utulivu pamoja na upole. Msichana huyu sasa alifunika kitabu chake na kukilaza kwenye paja lake pana, na kisha alimtazama tu kijana wetu Deusi. Kaka, ni vyema kama ungeweka mawazo yako kule ambako unaelekea sawa, kuliko kuanza kuhitaji kujua majina ambayo hayatakusaidia chochote. Alizungumza pale huyo msichana mrembo kwa sauti ya chini tulivu, na kisha aligeuka na kuchukua mkoba wake mdogo ambao huu ulikuwa pembeni yake. Alifungua na kisha kutoa simu yake ya kisasa kabisa pamoja na earphone zake ambazo hizi alichomeka kwenye masikio yake na kuweka muziki fulani ambao Deusi hakupata bahati ya kuusikia, na kisha alifunua kitabu chake na kuendelea tu kukisoma. Hapo sasa Deusi akaona tayari alikuwa ameshapoteza haki ya kuzungumza na msichana huyu mrembo. Kwa sasa naye akainamia simu yake na kuanza kutazama picha ambazo hizi alikuwa amepiga akiwa katika mazoezi ya kijeshi katika vyuo mbalimbali ambavyo alikuwa amesoma, kabla hajasikia tangazo kutoka kwenye spika za ndege ile likiwashauri kwamba wafunge mikanda kwa sababu ndege ilikuwa tayari kwa ajili ya kuanza safari. Masaa mawili ambayo ndege ilikuwa hewani yalimuia vigumu kabisa kijana wetu Deusi ambaye japo hakuwa mwongeaji sana, lakini alikuwa anajihisi unyonge kweli kweli na kutamani ndege ifike haraka ashuke na yule msichana aendelee tu na safari yake. Japo mawazo na matamanio yake yalikuwa tofauti. Maana mara baada ya ndege kutoa katika uwanja wa ndege wa Goma jirani kidogo na kitongoji cha Bilele, pembezoni mwa barabara ambayo inakwenda kaskazini mwa jimbo la Kivu ya Kaskazini, yani mikoa ya Butembo pamoja na Beni kupitia mbuga za wanyama za Virunga, kilomita zaidi ya 20 kutoka mlima mrefu wa volkano wa Nyiragongo, ukanda ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa umekaliwa na waasi wa M23. Wakati Deusi akiwa anashuka kutoka ndani ya ndege sasa, akiongozana na wale makamanda wenzake, yani wa kutoka Tanzania pamoja na wale wa nchi nyingine, alishangaa kweli kweli kuona huyu msichana mrembo wa Kiabeshi alikuwa anashuka kutoka ndani ya ndege. Alikuwa ameongozana na wanaume wawili na wenye muonekano wa Kiafrika ambao hawa walipokelewa mabegi yao makubwa na kuongozwa kuelekea upande ambao kulikuwa na magari mawili.
Moja lilikuwa ni basi dogo Toyota Coaster lililokuwa na maandishi makubwa meusi UN, na pembeni yake kulikuwa na nembo ya Umoja wa Mataifa ya rangi ya bluu pamoja na maandishi ya bluu yaliyokuwa yameandikwa MONUSCO, na huku jingine lilikuwa ni gari dogo Toyota Land Cruiser, nalo lilikuwa na jeupe ambalo hili lilikuwa na maandishi makubwa ubavuni kama lile basi ya UN, lakini hili yalikuwa na rangi ya bluu, na mbele ya maandishi hayo sasa kulikuwa na nembo ya UN WHO nayo ya bluu pia. Kitu ambacho kilimfanya Deusi ajihurumie nafsi yake ni pale ambapo alipoona wale watu watatu wakiongozwa na wale waliowapokea mizigo walikuwa wanaelekea moja kwa moja kwenye ile gari dogo Toyota Land Cruiser na kuingia ndani ya gari hilo, na huyu yule msichana mrembo alikuwa anaenda kukaa kwenye siti ya mbele upande wa abiria, na kisha gari hili kuondoka zake tu, wakiwaacha wao walikuwa wanachukua mizigo yao na kuelekea kwenye hili basi dogo Toyota Coaster ambalo hili lilikuwa limekuja kuwapokea wao. Maana hata dereva wa gari hili pia alikuwa ni askari mwenye cheo cha koplo kutoka nchini Nigeria. Deusi aliambatana na wenzake ambao ni wakubwa wake kwa cheo, waliingia ndani ya gari na kuanza safari kuelekea kwenye ofisi za makao makuu ya Umoja Mataifa pale Goma, na huku alikuwa anaombea kwamba sikutane tena na huyo mwanamke mwenye maringo na dharau ambaye yeye pasipo kujua kwamba alikuwa ni afisa wa Umoja wa Mataifa UN alianza kumchombeza tu kule ndani ya ndege. Deusi alikuwa anadhania kwamba hiyo ilikuwa ni bahati yake, maana alikuwa anahisi kwamba mambo yamekwenda kama ambavyo alikuwa anatamani yawe. Maana wiki nzima ambayo alikuwepo pale Goma alikuwa hajawahi kabisa kumwona huyo mwanamke wala wale wenzake, na tayari walikuwa wameshapatiwa vitambulisho vya Umoja wa Mataifa chini ya MONUSCO, na kwa upendeleo yeye alipangiwa kuishi ndani ya kambi moja la kijeshi la pale pale mjini Goma la Mining Base, ambalo hili lilikuwepo kilomita kama 9 kutoka mjini, ambako huko kulikuwa kuna kaliwa na askari wa kutoka nchi mbalimbali wenye jukumu moja tu, yani platumu mbili za Tanzania na platumu mbili kutoka Afrika ya Kusini. Bahati aliyokuwa nayo kijana wetu Deusi ni kwamba hakutakiwa kabisa kulipia nyumba, maana alikuwa anaishi kama askari wenzake tu, na hata chakula alikuwa anapewa bure kabisa kwa kipaumbele, na alikuwa anakula chakula cha peke yake pale kambini. Lakini pia tayari alikuwa ameshakabidhiwa gari ambalo hili alikuwa anawaendesha wale maafisa ambao walikuwa wamekuja nao kutoka Tanzania, ambalo hili lilikuwa linalala pale pale mining base, na alifanya majukumu hayo akiombea asije kukutana tena na huyu mwanamke wa Kiabeshi ambaye yeye mpaka hapo hakuwa anajua kabisa kwamba alikuwa anahusika na kitu gani kwenye Umoja wa Mataifa. Na sasa tayari kijana wetu Deusi alikuwa ameshabadilisha laini ya simu na kuweka mtandao wa kule Kongo ambao sasa ulimsaidia kupata network ya kuwasiliana na upendo wake kutoka Tanzania, akiwa pamoja na rafiki yake wa simu yule Pacha. Japo pia alikuwa anaweza kuwasiliana kwa laini yake ambayo alikuwa ametoka nayo Tanzania, lakini ni kwa ajili ya kupokea simu tu endapo angepigiwa na mtu kutoka Tanzania. Deusi alikuwa anazidi kujiona ni mtu mwenye bahati zaidi, maana wiki moja baadaye alipata safari ya kuelekea mkoa wa Beni kuwapeleka wale maafisa wake, japo barabara ilikuwa nyingine kabisa kwake, lakini kwa uwezo mkubwa ambao kijana huyu alikuwa nao katika kuendesha magari, alitumia masaa 11 bila kujali ubovu wa barabara ile kuingia Beni, na kisha moja kwa moja mpaka uwanja wa ndege wa Beni Mavivi kwenye kambi ya jeshi chini ya Umoja wa Mataifa inayokaliwa na majeshi ya MONUSCO kutoka nchi za Filipino pamoja na India, kilomita 10 kutoka mjini Beni. Upande ule pia ni upande ambao umezungukwa na misitu mikubwa sana ya kaskazini mashariki mwa Kongo. Ni upande ambao ulikuwa umetawaliwa na tishio la uwepo wa kikundi cha waasi wa zamani cha Uganda ADF NALU, ambao hawa sasa kwa kiasi kikubwa sana walikuwa wanahusishwa na matukio yote mabaya ya upande ule wa Kongo, kama vile kuteka nyara watu, kuua watu, kubaka, kupora mali za raia pamoja na serikali pia. Hapo sasa kijana wetu Deusi aliona kwamba yuko sehemu salama, japo ile moya vigumu kuishi na watu mafia ambao hawa hata lugha walikuwa hawaelewani, na ukichukulia kwamba wale wakubwa wake muda mwingi walikuwa maofisi na wanafanya shughuli zao, na ambaye zaidi ya ofisi zilikuwa pale pale kambini, kiasi kwamba muda wote yeye Deusi alikuwa ametulia tu kwenye sehemu ambayo alikuwa amefikia, akiperuzi mtandaoni na kuchat tu na rafiki yake ambaye huyu alikuwa anamuita Pacha. Hiyo yote ni kutokana na kufanana kwa tarehe zao za kuzaliwa, maana hakuwa na haja hata ya kuwapeleka wakuu wake ofisini kutokana na ukaribu wa ofisi. Kijana Deusi sasa akiwa anaamini kwamba alikuwa ameshakaa mbali na sehemu ambayo yupo yule mwanamke mjivuni. Siku tatu baadaye, mida ya saa 2 za asubuhi, Deusi akiwa ametulia tu chumbani kwake anatazama TV, na kwa mara chache alikuwa na chat na mwanamke ambaye alikuwa amemsevu kwa jina la Pacha kwenye simu yake.
Mara akasikia mlango wa chumba chake ulikuwa unagongwa. Akainuka na kwenda kufungua mlango. Hapo sasa alikutana na kijana mmoja wa Kiafrika ambaye huyu alikuwa ameshika karatasi mkononi. Mambo vipi rafiki, biko bieni? Alisalimia vile yule kijana ambaye alikuwa na sauti aliyokuwa na lafudhi ya wenyeji wa pale pale Kongo. Kijana hakuwa mgeni kabisa machoni kwa Deusi, kwa maana kwamba alishawahi kumuona mara kadhaa maeneo ya pale kwenye ofisi za MONUSCO ambazo kwa mkoa huu wa Beni zipo pale pale airport. Lakini hii ilimfanya Deusi ahisi kwamba kuna kazi fulani iko mbele yake na inawezekana kabisa kwamba kuna sehemu alikuwa anatakiwa kwenda. Poa tu rafiki, vipi, niambie, kuna ujumbe wowote kwa ajili yangu? Aliuliza vile Deusi, na huku alikuwa anaitazama ile karatasi mkononi kwa yule kijana. Kaka, leo umebahatika kwenda Ilengeti kuiona Kongo Bieni, alizungumza vile huyu kijana wa Kikongo, na huku alikuwa anampatia Deusi ile karatasi ambayo alikuwa ameshika. Da, afadhali si nikapoteze muda kule, maana nimechoka kweli kushinda ndani tu siku zote, alizungumza vile Deusi, na huku alikuwa anapokea ile karatasi na kuitazama kile ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani yake. Lakini sasa hakikisha umeacha vitu vyako bieni, visije kupotea, maana safari unajua ni wakati wa kwenda tu, lakini wakati wa kurudi hiyo ni issue nyingine kabisa, alizungumza vile huyu kijana, na huku alikuwa anaondoka zake. Afadhali kabisa leo nikangaze ngaze macho aise, maana da, alizungumza vile Deusi ambaye aliyasikia vizuri kabisa maneno ya kijana yule na kuyachukulia juu juu tu. Aliweka ile karatasi kitandani na kuanza kuisoma, na huku alikuwa anaanza kujiandaa. Jukumu ni kuendesha gari. Safari na kuelekea Ilengeti, Beni Kaskazini. Lengo ni kuwapeleka madokta wa WHO na vifaa tiba kwa wananchi. Mavazi ni FBO full battle order. Alisoma vile Deusi kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anaendelea tu kujiandaa, ambapo alitumia dakika 5 tu kujiandaa, na dakika 10 baadaye sasa alikuwa ameshasimamisha gari lake mbele ya ofisi za MONUSCO, ambapo tayari kulikuwa na magari mengine manne ambayo haya yalikuwa ni mali ya Jeshi la Ulinzi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kama ambavyo unaweza kusema force, kama ambavyo unaweza kusema kwa Kifaransa kwamba ni Force Armées de la République Démocratique du Congo, na kwa lugha ya Kiingereza ongeza kusema kwamba ni Armed Force of Democratic Republic of Congo, ambayo haya yalikuwa na kila dalili ya kwamba ni magari ambayo haya yapo kwenye msafara huu wa WHO. Haikuwa ni jambo la kushangaza kuona kwamba serikali inashirikiana na Umoja wa Mataifa. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na jukumu ambalo lilikuwepo la ukurasa nambari 7 chapter 7. Ni mapigano ya moja kwa moja kuondoa vikundi vyenye silaha nchini humo mara baada ya kushindikana kwa makubaliano ya usuluhisho kwa njia ya amani. Lakini ukweli ni kwamba Deusi hakuwa na imani kabisa na jeshi hilo. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba walikuwa wamedumu kwenye mapigano kwa zaidi ya miaka 17, na hii hufanya askari awe na mabadiliko ya kitabia, kwa hivyo kuweza kufanya jambo lolote hata kama ni hatari. Inategemea na akili yake tu vile ambavyo inamtuma. Ni kweli kabisa magari hayo yalionekana wazi kabisa kwamba yapo kwenye msafara huu wa kuelekea Serengeti. Maana moja kati ya magari hayo manne kulikuwa na gari kubwa aina ya Kamazi la mizigo ambalo hili lilikuwa limezibwa kote kwa turubai, likionyesha kwamba gari hilo lilikuwa limesheheni mizigo pamoja na gari jingine tatu ndogo Toyota Land Cruiser. Moja lilikuwa limebeba askari watano wenye silaha nzito ambazo hizi ukiachilia mbali sabu mashine gani, lakini pia kulikuwa na LMG yani light machine gun na risasi zake ambazo zilikuwa zimejaa kwenye mikanda, lakini pia kulikuwa na RPG rocket propelled gun. Wengi wanapenda kuliita mwanzi kwa jina la utani. Hiyo yote ni kutokana na jinsi ambavyo inafanana pamoja na makombora yake ambayo haya kikawaida hutumika kulipua majumba makubwa pamoja na madaraja, lakini pia hutumika kubomoa magari makubwa ya kubebea askari, mizigo na pia kulipua vifaru na vikundi vya askari watembea kwa miguu. Ukiachilia mbali hilo moja, yale mengine mawili aina ya Toyota, kila moja lilikuwa na askari watatu, mmoja akisimama nyuma na silaha moja maalum kwa ajili ya ulinzi wa mashambulizi kutoka angani, lakini pia kulikuwa na mikanda ya risasi na wale wawili kila gari wakiwa wameshikilia MMG, yani medium machine gun, kila mmoja na mkanda wake wa risasi na huku akiwa amekalia maboksi ya risasi na mabomu. Hakika walionyesha kwamba wako tayari kwa safari, safari ambayo hii inaweza kutokewa na jambo lolote la kimapigano. Kwa kulijua hilo sasa, kijana wetu Deusi ambaye huyu alikuwa ametulia tu ndani ya gari, alikuwa anasubiri utaratibu wa kwenda kuweka mafuta, Akawaza kuhusu usalama wake endapo itatokea wakatokea na shambulizi la kushtukiza atafanyaje? Maana yeye muda ule hakuwa na silaha yoyote ile, wala body armed yani bulletproof hakuwa nayo. Maana kikawaida waangalizi wa masuala ya kijeshi hawakutakiwa kabisa kuwa na silaha, kwa sababu wao kazi yao haikuwa ni jukumu la kuingia moja kwa moja kwenye mapigano. Lakini kwa silaha tulizo nazo zikitumika vizuri, hata ikitokea hatari tunaweza kuchomoka vizuri tu. Alikuwa anawaza vile Deusi, na wakati ule ule sasa akastuliwa na mtu ambaye alikuwa amegonga kidogo kwenye dirisha la mlango wa dereva. Deusi aligeuza uso wake na kisha kutazama kwenye kioo. Alimuona yule jamaa ambaye alikuwa amemletea karatasi chumbani. Alipomuona Deusi alishusha kioo. Vipi, niambie kaka, alizungumza vile Deusi, na huku alikuwa anamtazama tu huyu jamaa. Ni safi tu rafiki, nenda kaweke gasi hapo nyuma. Mnapaswa kuanza safari sasa hivi, sawa? Madokta walishaingia pale Holex tayari. Alizungumza vile yule jamaa kwa sauti iliyokuwa na rafudhi ya Kikongo, na huku alikuwa anaonyesha kwa mkono upande wa nyuma ya jengo moja. Alitaja Horex ambayo hii ni aina fulani helikopta ambayo hii inakwenda kwa kasi na yenye kujumburika kwa haraka ikiwa angani. Okay, basi sawa, alizungumza pale Deusi, na huku alikuwa anaingiza gia na kuondoka zake, maana gari ilikuwa bado inaunguruma muda ule. Yaani alikuwa hajazima gari. Na kweli jamaa sasa alikuwa analifuata moja kati ya magari ya Umoja wa Mataifa, yani FARDC. Deusi alitembeza gari taratibu kulifuata jengo hili ambalo alikuwa ameelekezwa, na wakati fulani sasa alikuwa anatazama kwenye kioo cha uangalizi nyuma ya side mirror. Alimuona yule jamaa alikuwa amelifikia gari hili la mizigo la FARDC, na huku askari wake walikuwa wanashuka kutoka kwenye gari na kumfuata kijana ule. Ungesema labda pengine alikuwa ni kiongozi wa jeshi kwa jinsi ambavyo alikuwa anamiminika kumfuata. Lakini wakati Deusi anakata kuona kuelekea nyuma ya jengo hili, alimuona yule kijana ambaye alikuwa amezungukwa na wale askari wa FARDC. Alikuwa anaelekeza jambo fulani hivi, na usasa walikuwa wanamsikiliza kwa makini mkubwa sana. Deusi aliachana nao akihisi kwamba nao alikuwa anawaelekeza kwamba waende kuweka mafuta ama alikuwa anawapatia tetesi fulani za kimaslahi juu ya safari ile. Hakuwajali kabisa, maana ukizingatia kwamba wote walikuwa na raia wa Kongo, kwa hivyo labda pengine wanaweza kuwa ni watu waliokuwa wanafahamiana. Deusi alimaliza kuweka mafuta kwenye gari na kutulia kama dakika 5, na kisha aliingia kwenye gari lake na akaliwasha na kuendesha taratibu kuelekea kule ambako alikuwa ameegesha mwanzo, yaani kule ambako yalikuwepo magari mengine, ambapo kwa hakika hakuona dalili ya magari ya jeshi la serikali kupelekwa kwenye kisima cha mafuta cha MONUSCO. Zaidi aliweza kuona askari wale walikuwa wamesimama pembeni ya gari hili kubwa lenye kufunikwa vyema, na walikuwa wanatazama tu gari la Deusi kwa macho fulani ambayo kama akili yako inafanya kazi vizuri lazima ungejua kabisa kwamba wanakuzungumzia. Deusi aliachana nao tu. Alikwenda taratibu mpaka pale ambapo alikuwa amesimama mwanzo na kuegesha gari. Safari yake alizima kabisa. Mara baada ya hapo sasa alipapasa chini ya siti ambayo alikuwa amekalia. Ni wazi kabisa bwana Deusi alikuwa anakagua kitu fulani hivi, na alipojiridhisha kile ambacho alikuwa anakipapasa kwamba kipo, akalaza akiegemea siti yake na kisha alitoa simu yake na kuangalia kama kuna ujumbe ama simu yoyote iliyokuwa imepigwa. Mara tu baada ya kuitazama simu yake, Deusi akajikuta alikuwa na tabasamu peke yake. Ilikuwa na mara baada ya kuwa na ujumbe wa WhatsApp uliotumwa na mtu ambaye alikuwa amemsave pacha. Mambo vipi mchoraji wangu? Ilikuwa ni salamu ya kawaida tu, lakini ilitoka kwa mtu ambaye mpaka sasa alikuwa ni kama mtu wake wa karibu sana, japo hajawahi kabisa kumuona kwamba alikuwa anafanana vipi. Poa tu pacha wangu, vipi hujaingia klasi leo? Alijibu vile Deusi, na kisha alituma kwenda kwenye namba ile ambayo alikuwa ameisave kwa jina la Pacha, na kisha alifungua na kilisha ramani ya kimtandao na kuanza kuisaka ramani ya kaskazini mwa mji wa Beni. Alikuwa anafuata barabara ambayo hii wangetumia muda mfupi ujao, lakini kabla hajafika mbali akasikia simu yake ilikuwa inaingia ujumbe. Akaacha kile ambacho alikuwa anafanya na kufungua ujumbe ule uliotuma kwa njia ya WhatsApp. Ujumbe ulikuwa unatoka kwa Pacha pia. Aliusoma tu kimya kimya na kuhitimisha kwa tabasamu mwanana. Bado sijaingia klasi. Ndivyo ujumbe ule ulivyokuwa unasomeka, ambao ulifuatiwa na ujumbe mwingine kutokea kwa Pacha yule yule. Naona ulikuwa busy na biashara zako, maana nimekutumia SMS muda mrefu lakini hujibu. Deusi alitabasamu kidogo na huku alikuwa anaandika ujumbe. Si unajua tena jua la Dar es Salaam linachanganya kiasi kwamba nasahau kabisa hata kutazama simu. Aliandika vile Deusi na kisha kumalizia na emoji ya kucheka, na wakati anamaliza kuituma ile meseji kwenda kwa Pacha, Ghafla mlango wa mbele ya gari yake upande wa abiria ulifunguliwa. Hapo sasa Deusi aligeuza uso wake haraka kutazama upande ule wa siti ya abiria, na huku alikuwa anainuka na kukaa vizuri. Alichokiona Deusi kilimshtua kweli kweli, maana hakuwa amekitegemea kwa muda kama ule wala siku za hivi karibuni. Hakika ulikuwa ni mshangao ulioambatana na fadhaa kabisa, lakini Deusi akajitahidi kuzuia mshtuko wake aliokuwa nao na kuinua siti yake kuiweka sawa sawa. Habari yako askari? Ilikuwa ni sauti nyororo kabisa ya kike. Huyu alikuwa ni yule msichana mrembo ambaye Deusi alikutana naye Entebbe Uganda Airport na kusafiri naye pamoja kuja DRC, ambaye sasa alikuwa anakaa kwenye siti ya mbele ya abiria kwenye gari hili ambalo Deusi alikuwa amepangiwa kuendesha. Safi tu, habari, aliitikia vile Deusi kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa anawasha gari, na wakati ule sasa milango ya nyuma nayo ikafunguliwa, na kwa kutumia kioo cha katikati, yani back view, Deusi aliweza kuwaona watu wawili waliokuwa wanaingia ndani ya gari. Ni wale ambao walishuka na huyu dada kwenye ndege siku ile pale airport Goma. Habari yako kijana, naona tumekutana tena, alisalimia vile moja kati ya wale wanaume wawili akiwa anatumia lugha ya Kiswahili, japo akikuwa kilichonyoka, lakini ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa jamaa walikuwa wametoka ukanda wa Afrika Mashariki na rafudhi yake ilifanana kabisa na watu kutokea Burundi kule. Hakika watu hawa wawili waliokaa kwenye siti ya nyuma ya gari hili la Deusi ni kama waliomfanya kijana wetu Deusi apunguze mshtuko wake hivi. Salama tu, habari zenu, alijibu vile Deusi, na huku alikuwa anatazama tu mbele aliko magari mengine, yani yale ya jeshi la serikali, ambapo alionekana askari mmoja wa jeshi la FARDC mwenye cheo cha meja akiwa anawaamrisha askari wengine waingie kwenye magari, na kisha naye aliingia kwenye hili gari lenye askari watano wenye silaha nzito, na kwa askari walikuwa wanaingia kwenye magari kama walivyokuwa mwanzo, na huku alikuwa anamwacha kijana wa Kikongo yule ambaye alikuwa amemletea Deusi karatasi chumbani. Alikuwa amesimama tu anatazama jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda. Poa tu dogo, vipi kumbe na wewe umekuja huku Beni? Aliuliza vile yule mwingine ambaye pia alizungumza Kiswahili kilichokuwa na rafudhi ya watu wa Kenya. Ya, nimekuja huku kwa sababu Goma tulikaa siku chache tu, alijibu vile Deusi, na huku alikuwa anafunga mkanda wa siti, na wakati macho yake akiwa bado anatazama mbele ambako alimuona huyo kijana wa Kikongo alikuwa anakuja upande wao katika usawa huu wa gari. Na alipofika sasa akaonyesha ishara kwa Deusi ambaye ndiye dereva kupeleka gari lake nyuma ya gari ambalo alikuwa amepanda yule meja, ambalo hili lilikuwa limetanguliwa na gari moja kati ya yale mawili yenye silaha za 12 mm. Lakini licha kupewa ishara hiyo, kijana Deusi hakuonyesha dalili ya kuondoa gari lake kwenda kule ambako alikuwa ameelekezwa. Nadhani umeelewa ulichoambiwa, ama gari lina matatizo? Aliuliza vile huyo mwanamke ambaye leo alionekana kuzidi kuwa mzuri zaidi kwa sauti iliyojawa na mshangao, na huku alikuwa anamtazama Deusi kwa macho aliyokuwa na kuchunguza na kusuta hivi. Samahani, naombeni funge na mikanda, alizungumza vile Deusi taratibu kwa sauti tulivu kama kawaida bila kutazama kushoto wala kulia. Sidhani kama kufunga mikanda ni muhimu kuliko amri ambayo umepewa, alizungumza vile huyu msichana ambaye licha umri wake mdogo kuliko wale wanaume, lakini pia alikuwa anaonekana kuwa ndiye mwenye madaraka makubwa kuliko hawa wanaume wengine. Wale wenzake sasa walifunga mikanda mara moja mara baada ya Deusi kuzungumza hivyo, lakini huyu mwanamke aliganda kidogo na kisha alifunga mkanda, na ndipo Deusi sasa alipoondoa gari. Na wakati huo sasa huyu kijana wa Kikongo alikuwa amesimama tu anawatazama bado mpaka Deusi aliposimamisha gari pale ambapo alikuwa ameelekezwa, na huku gari kubwa lililokuwa na mzigo yani kamazi lilikuwa nyuma yake, alikuwa linafuatwa na gari jingine kubwa lenye milimita 12 kapeveti. Na ndio wakati ambao Deusi alipotazama Saidi Mila bila kulenga kumtazama mtu yoyote, akajikuta alikuwa anamtazama huyu kijana wa Kikongo ambaye yeye alikuwa mita kama 50 nyuma yao, ambaye sasa alikuwa anaonekana alikuwa makini kweli kweli na mwenye wasiwasi. Alikuwa anatazama kulia alafu kushoto, na kisha nyuma yake alipoona hakukuwa na mtu akaingiza mkono wake mfukoni mwake na kisha alitoa simu yake. Alionekana alikuwa na bofya namba fulani na kisha aliweka simu ile sikioni. Ni wazi kabisa kijana huyu alikuwa anawasiliana na mtu fulani hivi. Na kilichomvutia zaidi Deusi ni namna ambavyo kijana huyu alivyokuwa anaonekana kuwa makini na simu yake, na alikuwa makini kweli kweli na kila jambo ambalo lilikuwa linaendelea mahali pale, hata jinsi alivyokuwa makini wakati anazungumza na simu pia. Ungesema kwamba hakutaka kabisa mtu mwingine aweze kumsikia alikuwa anazungumza kitu gani. Lakini Deusi hayo yote hakujali.
Zaidi tu alitazama mbele ambako tayari msafara ulikuwa umeshaanza kuondoka. Deusi naye aliondoa gari kufuata gari la mbele yake. Wakati huo sasa huyo msichana mrembo alitoa kitabu chake na kuanza kusoma kama kawaida. Safari ilianza taratibu kwa spidi ya 20 km kwa saa kutoka nje ya eneo hilo. Lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa linamilikiwa na Umoja wa Mataifa, ambalo hili lilikuwa limeungana na uwanja wa ndege wa Mavivi mpaka wanapoikamata barabara kuu ambayo inatoka mjini kuelekea Mbao Ilingeti. Ndipo sasa magari haya yote ambayo kwa idadi yapo matano yanakata kuona kushoto, yanakamata uelekeo wa kaskazini, yanaongeza mwendo na kutembea spidi ya 90 mpaka 100 km kwa saa. Na huko ndani ya gari mwanadada wa Kiabesha akiwa busy tu na kitabu chake, na wale jamaa wawili wakionekana kutazama mazingira mazuri ya kijani pamoja na misitu minene, japo aliweza kushuhudia baadhi ya majengo katika vijiji ambavyo alikuwa anapita njiani yalikuwa yamebomolewa na kuchoma moto, ikionyesha kwamba ni makombora ndio ambayo yalikuwa yametumika kufanya uhalifu kama huo. Yani nchi nzuri ina neema vizuri kabisa ya mvua. Yani bila janga la vita yenyewe kwa wenyewe pasingekuwa na njaa kabisa hapa. Alizungumza vile moja kati ya wale madaktari wawili, na huyu ni yule ambaye alikuwa na rafudhi ya Kenya sana, na hii neema ndio inayowaponza hii na kusababisha vita vya mara kwa mara. Alizungumza vile yule mwingine kutokea Burundi, na huku yule mwanadada kutokea Ethiopia yeye alikuwa kimya tu, macho yake muda wote alikuwa kwenye kitabu. Licha kwamba kijana wetu Deusi alikuwa makini na barabara hii ambayo ilikuwa nyingine kabisa kwake, lakini pia alikuwa na waza juu ya msichana huyo mrembo ambaye licha ya mikausho yake muda wote ambayo pengine inatokana na kazi ambayo alikuwa nayo ama wadhifa wake ambao alikuwa nao, lakini pia msichana huyo alikuwa ni mzuri na wa kuvutia, na alikuwa ni msichana ambaye kila mwanaume anaweza kumtamani, awe kijana mdogo ama mzee ama mtu mzima, fukara ama tajiri, lazima angemtamani msichana huyo. Na pengine hata viongozi wa dini wenye nadhiri zao vizuri kabisa lazima wangemtamani tu. Si unajua tena wanasema kwamba macho hayakatazwi kuona. Sema kanalinga sana aka. Na jamaa yake sio alimpataje yani, ama sababu mimi sio aina yake nini? Alikuwa anawaza vile Deusi, na huku alikuwa anazidi kukanyaga mafuta kuyafuata magari mawili aina ya Toyota Land Cruiser. Mbele kabisa kulikuwa na gari la wapiganaji Fighting Vehicle. Lilikuwa linaongoza msafara huu wa magari matano na kuhakikisha usalama wa msafara huu wote kwa upande wa mbele. Na huku lilikuwa linafuatiwa na hili ambalo lilikuwa limembeba mkubwa wao wa msafara, yani meja wa jeshi la FARDC. Wakati nyuma yao kabisa kulikuwa na Kamazi, hili gari kubwa lenye mizigo lilikuwa linafuatiwa na gari jingine la wapiganaji lenye kuhakikisha usalama kwa nyuma. Kuna muda Deusi kwa kutumia ujanja wa hali ya juu aliweza kumtazama msichana huyu mrembo kwa macho ya wizi. Aliweza kuona uzuri wa msichana huyu ambaye alikuwa anaonekana yuko busy tu na kitabu chake muda wote, lakini ni mzuri. Alikuwa anawaza vile kijana wetu Deusi, na huku alikuwa anaendelea tu kukatiza kwenye misitu minene na mashamba ya michikichi. Wakati ule sasa walikuwa katikati ya misitu na walishatembea kama kilomita 9 bila kukuta nyumba wala sehemu ya wazi. Zaidi kulikuwa na misitu mikubwa na minene tu, kulikuwa na vichaka vipana, na hata mbele yao hakuwa na dalili ya kuwepo kwa kijiji maeneo ya karibu. Deusi sasa si akaona magari ya mbele yaliyokuwa yanapunguza mwendo, na sasa alipunguza mwendo na huku safari ilikuwa inaendelea, akiwa na uhakika kwamba msichana huyu yuko busy na kitabu chake. Deusi alimgeuzia macho kwa wizi, na kila baada ya dakika kadhaa alikuwa anamtazama kwa wizi. Alimuona alikuwa anatabasamu msichana huyu, nadhani alikuwa anatabasamulia kitabu chake ambacho alikuwa anasoma, tabasamu ambalo likamfanya zidi kupendeza na kuwa mzuri zaidi. Askari, ni vyema kama ukiwa makini na barabara kuliko kutazama vitu vingine nje ya barabara, alizungumza pale huyo msichana. Na hapo Deusi alishtuka kidogo, maana aliisha mwanamke huyo kuwa busy na kitabu, lakini aliweza kugundua kabisa kwamba alikuwa anamtazama. Deusi alijihisi aibu fulani hivi kwa tukio kama hili, lakini akaona kwamba ni lazima afanye jambo kusudi asionekane dhaifu. Kuna wakati nje ya barabara kuna vitu vya kuvutia, sidhani kama ni dhambi kuburudisha macho kwa kutazama uumbaji wa Mwenyezi Mungu, alizungumza pale Deusi, na huku alikuwa anatazama magari ambayo sasa yalikuwa yanapunguza mwendo zaidi na kufikia spidi ya kilomita 20 kwa saa.
Na sasa alifanya hivyo, na huku alikuwa anatazama side mirror kuona kama kuna gari nyuma yao limepata matatizo ama la. Lakini ukweli yote yalikuwa katika msafara na hakukuwa na dalili yoyote ya gari lolote kati ya hao ambalo lilikuwa limeharibika. Kwa nini sasa wanapunguza mwendo kwenye eneo hatarishi kama hili? Alikuwa anajiuliza pale Deus kwa sauti ya wazi kabisa. Ndipo sasa hata wale wengine wakainua nyuso zao kutazama mbele. Wakaona ni kweli kabisa magari yalikuwa yamepunguza mwendo kwa kiasi kikubwa. Kabla hawajapata majibu juu ya upunguzwaji wa mwendo ule, watu wanne sasa kwenye gari hili la kina Deus walishuhudia gari la mbele kabisa lilikuwa linasimama. Lilikuwa linafuatiwa na gari la huyo meja lililokuwa na askari watano wenye silaha nzito. Gari ambalo Deus na sasa alikwenda kusimamisha nyuma yake, na yale magari ya nyuma yakafanya vile vile, na ukweli la mwisho lilikuwa limeachia nafasi kubwa sana kutoka lilipo gari kwa kupeana nafasi. Deus pamoja na wale madaktari waliweza kuona askari wa gari la mbele kabisa, yani wale waliopanda mbele na nyuma, wale wa kwenye silaha ya 12 mm, walikuwa wanashuka kutoka kwenye gari na kuanza kutembea kurudi nyuma kuyafuata magari yale ya nyuma ya gari lake na Deus na madaktari, na sambamba na yule askari mwenye cheo cha meja kutoka kwenye gari la pili, naye pia alishuka na kulifuata gari lake na Deus. Alipolikaribia sasa alisimama na Deus alishusha kioo cha upande wake ambapo yule meja alikuwa ameusogelea. Tanzania unapaswa kusubiria ndani ya gari, sawa? Kuna tatizo kidogo kwenye gari la nyuma, alizungumza vile meja kwa sauti ya msisitizo hivi. Ndio afande, alijibu vile Deus, na huku yule meja alikuwa anajiunga na wale wengine kuelekea kule kwenye magari ya nyuma. Yaani tatizo la magari ya jeshi wakati mwingine yanakwamisha safari, alizungumza vile huyu msichana kwa sauti ya kulalamika na kukata tamaa, na huku alikuwa anageuza shingo yake kujaribu kutazama kule ambako alikuwa anaelekea wale askari wa FARDC. Sidhani kama kuna tatizo kubwa la kutuchelewesha, maana naona magari yalikuwa yanatembea bila shida yoyote ile, alizungumza vile Deus, na huku naye pia alikuwa anageuza shingo yake na kutazama kule ambako alikuwa anaelekea wale askari, ambako hata madaktari pia waliokaa siti ya nyuma walianza kutazama pia kule nyuma. Lakini walipotazama kule nyuma ni kama Deus aliona kulikuwa na utofauti fulani hivi, maana na jambo la kushangaza ni kwamba dereva wa gari kubwa la Kamazi alikuwa bado ndani ya gari, na huku mwenzake aliyekuwa naye ndani alishuka na kujiunga na wenzake. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba askari waliokuwa ndani ya gari la nyuma kabisa ambalo ndilo lenye tatizo walikuwa pia bado ndani ya gari hilo, licha kwamba ndio gari ambalo walikuwa wamesema kwamba lilikuwa na tatizo. Deus alishakuguna tu na huku alikuwa anageuza uso wake na kutazama mbele ambako huko ulisikika muungurumo wa gari lilikuwa linatembea. Hata wenzake pia walitazama mbele ambako aliliona gari la pili lile ambalo alikuwa ameshuka huyo meja lilikuwa linageuza na kuanza kutembea kwa mwendo wa kawaida kupita ubavuni mwa gari lao. Yani lile ambalo walikuwepo akina Deus lilikuwa linaelekea pale ambapo lilikuwepo lile gari la nyuma kabisa. Deus alishtuka kidogo na kumtazama yule mwanamke aliyekaa siti ya mbele, yani huyu daktari. Bado alikuwa anatazama tu kule nyuma, na kabla hajauliza kile ambacho alikuwa anahitaji kuuliza, ghafla akasikia ngurumo nzito ya Kamazi kama lilikuwa linaanza kutembea, na sasa aligeuza tena uso wake kulitazama, ambapo sasa liliona lilikuwa linasogea na kuingia barabarani, ni kama lilikuwa linataka kukigeuza hivi na kurudi nyuma. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba likasimama kwa kukinga barabara kabisa, ikiwa inamaanisha kwamba lilikuwa linazuia magari yote yasiweze kutembea. Na wake na Deus alikuwa upande wa kushoto wa barabara. Kama unavyojua nchi hii utembeaji na upande wa kulia, tofauti na Tanzania ambapo utembea upande wa kushoto mwa barabara. Na mpaka hapa tayari kijana wetu Deus alikuwa ameshagundua kwamba kulikuwa na mchezo umechezwa hapa. Kudadeki, wametuuza hao wajinga, alizungumza pale Deus sambamba na matusi ya nguoni kabisa, na kwa alikuwa anatazama sehemu ambayo wanaweza kupitisha gari kwa ajili ya kuondoka. Na kwa wa madaktari watatu wakiwepo huyo mwanamke walikuwa na mtazamo kwa macho ya mshangao tu. Ni kitu gani kinaendelea wewe askari? Aliuliza pale huyo mwanamke kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa uoga, na huku wote walikuwa wanatazama tu kwa macho ya wasiwasi. Lakini kabla Deus hajajibu chochote na kufanya chochote, ghafla ukasikika mlipuko mita chache kutokea kichakani upande wa kulia mwa barabara. Walikuwa wanafuatwa na kitu kama mbinja ya Namruzi hivi. Sekunde chache kombora zito likakita kwenye ubavu wa gari la mbele ambalo hili lilisababisha mlipuko mkubwa pale pale kiasi hata gari ambalo walikuwepo nalo lilitikisika kutokana na mlipuko ule.
Hapo sasa Deusi ambaye alikuwa ameshajua kwamba tayari walikuwa wameingia kwenye mtego, akawasikia wale madaktari walikuwa wanapiga kelele za uoga. Kila mmoja alikuwa anapiga kelele kwa mtindo wake. Na wakati ule Deusi akasikia magari mawili ya FARDC yalikuwa yanaondoka kwa spidi kurudi kule ambako alikuwa ametoka, na huku alikuwa analiacha lile gari la mizigo lilikuwa limezuia barabara vile vile. Deusi alitoa handbrake ya gari lake tayari kwa kuondoa gari, lakini kabla hajaondoa gari wakaona watu 10 waliovalia mavazi chakavu ya kijeshi, kila mmoja na vazi la aina yake, walikuwa wanaibuka barabarani kutokea kichakani upande ule ule wa kulia, na huku walikuwa wameshikilia silaha zao aina mbalimbali kama vile AK47, MMG pamoja na mmoja alikuwa amebeba kombora RPG, na wengine wawili walikuwa wamebeba vifuko vya makombora ya RPG zikiwa mikononi mwao, ambazo hizi walikuwa wamezielekeza kwenye gari lao. Hapo sasa wale madokta watatu walitoa macho ya kukata tamaa kabisa, hasa ukizingatia walikuwa na askari mmoja ambaye huyu ukiachilia mbali muonekano wake ambao ni kama kijana wa kisasa mpole mtulivu, lakini pia hakuwa na silaha ya aina yoyote ile Bwana Deusi. Hapo sasa Bwana Deusi aliwatazama hawa askari ambao walikuwa wanakuja kwa kugawanyika. Wanne walikuwa wanasogea gari hili la kina Deusi, na huku walikuwa wanaanza kulegeza mikono yao na kutazamisha chini mitutu yao ya bunduki. Ni wazi kabisa walikuwa na uhakika kwamba watu waliopo ndani ya gari hili hawakuwa na silaha ya aina yoyote ile. Wengine sita sasa walikuwa wanalifuata lile gari la mizigo kule nyuma ya Nikamazi. Huko ndio kabisa walipachika kabisa mikanda ya silaha zao mabegani, na huko silaha zao zilikuwa zimelala mgongoni, kumaanisha kwamba hakukuwa na watu waliokuwa na silaha kule. Hakuna kuchelewa, ndege ya UN itakuja sasa hivi kufanya doria hapa, alipiga kelele vile mmoja wao akiwa anaamrisha kwamba wenzake wafanye haraka. Haraka ambayo Deusi pamoja na wenzake hawakujua kabisa ilikuwa ni haraka ya nini. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Simulizi yetu inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui, ukiwa ni msimu wa kwanza.